Nyingine ambapo wakazi wa eneo la Mombasa wanaishi kwa hofu juu ya ongezeko la watoto kutekwa na baadhi kunyofolewa sehemu za mwili kama vile macho, ulimi, moyo na hata sehemu za siri.
Mtazamaji, anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bogu ni kwamba maafisa wa polisi wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaotekeleza maovu hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Katika video hii iliyosambaa mtandaoni ikionyesha mtoto huyu mwenye umri mdogo akiwa taabani, damu ikimtiririka usoni na jicho lake likinusurika kunyofolewa, ilikuwa dhahiri wananchi wamechemka.
Tumeona hizo clips zikitembea kwa social media, but we are still investigating them and we want to ascertain whether really they happened in our area. But what I can assure you, if they really happened in Coast, we are little on top of things and we are going to investigate.
Unaweza kuwa umeenda kazini unasikia hii visa yenye imetokezea ati kuna wenye wanachukua watoto, wanatoa macho, wanatoa ulimi, wanatoa hii sehemu ya siri, alafu na wanachukua na hii pia hii moyo. Sasa unajua kama wewe mzazi unafeel vibaya.
Hiki si kisa cha kwanza. Rosa anakiri kwamba amejionea na kusikia mengi.
Huku Likoni kuna mama alikuwa anapeleka mtoto shuleni, imekuwa juzi. Sasa yule mama alikuwa na mtoto anampeleka shuleni asubuhi. Sasa kuna wanaume wawili walikuja na wakampokonya huyo mtoto, wakakimbia naye. Sasa hakuna mwenye alimfuatilia ajue mtoto, yani mwenye yani kumsaidia hakuna. Maana kila mtu ako na wasiwasi. Sasa yule mama akabaki pale analia na mtoto alienda hivyo hivyo. Sijui kama alirudi, sijajua. Mwingine pia huyu huku Likoni sijui sehemu za Mount Sinai huku pia wakapata mtoto amekufa, wametoa macho, wametoa ulimi, wametoa hii sehemu ya siri. Sasa wazazi tuko na wasiwasi sana.
Wiki jana raia hawa wawili wa Israel walikamatwa kwa madai ya kupatikana na watoto wadogo kwenye nyumba yao eneo la Bamburi, na hii leo walifikishwa katika mahakama ya Shanzu na kushtakiwa na mashtaka ya ulanguzi wa watoto. Mwaka 2019 mshukiwa huyu Asif Amarali aligonga vichwa vya habari alipotiwa mbaroni kwa madai ya kupatikana na wasichana 12 raia wa Nepal kwa kile kilidaiwa kuwa ndanguro la ukahaba katika klabu ya Rangila Mtwapa. Kesi yake imesikizwa hii leo na amepatikana na kesi ya kujibu kwa madai ya kuhusika na ulanguzi wa wanawake. Anatakiwa kufika mahakamani tarehe 26 mwezi Agosti kujitetea. Aidha, wakazi wanadai visa hivi vinaongezeka kwani wanaokamatwa hawachukuliwi hatua ipasavyo.
Lakini sasa hivi visa ya watoto imezidi, sababu gani? Hawachukulii pia hatua. Sisi tungeomba kama serikali itafute watu kama maaskari wamwage visa kama hizi, wakuwe yani wanatusaidia namna gani, unaona?
Hata hivyo, wakazi wametakiwa kuwa makini na waangalifu na kulinda watoto wao. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.